Moja ya show ambayo imevunja record na watu wengi wameisifia sana ni show ya Alikiba ambayo imefanyika hivi karibuni, na watu wanasema kwamba Ali kwenye live band, kwenye kuimba na live, Watasubiri sana watu.
Ndio.
Nataka nipate kwako comment yako DC. Unaizungumziaje ile show? Na ndugu yetu bwana Diamond naye alifanya show yake. Watu wakasema show.
Acha upumbavu ule kafanya.
Ukasema mapengo alikuwa ni mengi sana.
Ukasema mapenzi yalikuwa mengi.
Sio nisikize. Mziki unataka discipline. Mimi kiasi kunaambiaga achaneni kufanisha takataka na mfalme. Acheni kumfanisha huyu Mwambino na mfalme. Mfalme ni kitu kingine. Mmeona Ulaya ile kenda kaijaza. Ulaya anaifanya anavyotaka. Nyuma yuko DJ D Omi, mtu mzito, ana kilo 820, lakini alikuwa anainua mkono unaenda.
D Omi.
Yule anasafiri, yule Mwambino anasafiri na watu 24, lakini wanafanya upumbavu, ni umalaya tu wamefanyia. Yaani yule akisafiri ni malaya. Sasa hivi amesha utaratibu, anaanza kuvaa, anavaa nguo anaacha boxer matako yote wazi. Huwezi kuwa msanii unaenda nje unaacha nguo matako wazi ili iweje? Lazima uwe na discipline. Umeona Alikiba yupo Canada, Ulaya, umeona ameacha boxer lake, umeliona?
Umeona vizuri.
Umeona boxer lake? Halijaonekana. Na watu wameimba hawajaimba? You don't need kuvua nguo ndo watu waimbe. You don't need kuonyesha boxer ndo watu waimbe. You don't need kutukana watu kuwamwagia maji ndo watu waimbe. Mziki wako, kazi yako itakupeleka mbali. Wale hawajui Kiswahili lakini wapo tu. Aje. DJ Omi anashangaa, mkojo unamtoka. Umejuaje Kiswahili? Kwa mwili wake ule mkojo umemtoka pale. Wamejuaje Kiswahili? Aje, aje. Basi nini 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 aje. Aje.
Aje.
Wanaimba nini nini nini.
Aje.
Wanaimba.
Zote.
Pale wapo wa Komoro, wapo Warusi, wapo Argentina, wapo wa Filipino, wapo watu wa Malawi, kila aina ya rangi pale wanaimba lugha moja. Iko haja ya BASATA. Hii ni ombi kwa BASATA.
Kwa BASATA.
Wamchukua Alikiba wamtengenezee sanamu pale kwenye ofisi zao ili wasanii wengine wajifunze kupitia Alikiba. Tuache kupepesa macho. Viongozi wa BASATA imefika hatua tutumie vivid example. Tusibebwe na mihemko. Alikiba sanamu lake liwekwe BASATA. Kila msanii akitaka kuingia kwenye kuimba analishika kichwa lile sanamu, anaenda alishika sanamu anaendelea.
Sanamu.
Kwa sababu ni mtu ambaye akiamua, miaka mingapi hajafanya show nje?
Ana miaka mingi.
Hapa wametiririka wapumbavu hapa, Mwambino kenda karudi, Sunani kenda karudi, kenda karudi, ni uchafu, wanachiti. Alikiba akasema chukueni simu zenu rekodini. Mimi hawa nawaimbisha. Kwanza walivyoambiwa tu Alikiba anakuja, umma umejaa. Show ile nzima kaimba Alikiba peke yake.
Yeah, wanami ile.
One man army.
Ami.
Dunia imesimama. Rais wa Canada amuuliza huyu alojaza watu ni nani?
Nani?
Anajiuliza, anaambiwa ni kijana wa Mama Samia Suluhu Hassan, ametoka Tanzania. Akasema what? Tanzania. Akagoogle pale, anaona inaongozwa na mwanamke. Akamwambia yes, huyo ndo rais wake. Daktari mwana mama shupavu. Tayari ametangaza nchi, hajatangaza?
Ameitangaza.
Wale wanaovua nguo wanatangaza nchi, hawatangaza? Wanafanya upumbavu, wanatudhalilisha. Na naonyo BASATA nawapelekea tena. Wasanii wanaonyesha maboksa kwenye stage za nchi za zingine, marufuku kuitaja Tanzania.
Sana Pogba lakini pale.
Sasa Pogba mtu unaenda kwa vizazi vya 2000 tunataka mtu ameshazeeka. We Pogba ni nani kwako? Pogba, alafu punguza shobo. We mkubwa punguza shobo ufatwe. Punguza shobo. Msanii una shobo kama nini?
Ile ni show.
Yaani kaita shobo, kamfuata Pogba, alikuwa sehemu yake ya kupumzika ile. Ile ni sehemu yake ya kupumzika. Yeye ndio kaita shobo tena, kaomba kwa taarifa nilizopata, kaomba ka DM. Bwana naomba nije hapo nipate hata self. Kaomba yeye.
Kuomba ile.
Kaomba pale ni sehemu Pogba ambayo ile ni gross ambayo Pogba huwa anakwenda kupumzika. Angalia ukurasa wa Pogba pale huwa anakwenda mara kwa mara. Mechi zote alikuwa anazifuatia yeye, anakwenda mara kwa mara.
Ile sehemu.
Kwa hiyo yeye alipoona Instagram ndio kaita shobo.
Kaenda ile sehemu yake.
Shobo dundo linaitwa.
Oh, ile ipuze ile.
Mtoto wa kiume unakuwa na shobo vile. Naomba kuja.
Kumalizia bana. Nataka tuipate comment yako bana. Harmonize alikuwa yuko karibu sana na kijana wako Vanny Boy Rayvanny na amefanya ngoma imekuwa kubwa sana. Nataka nipate comment yako. Unawaona wapi hawa vijana kwenye muziki wao ambao wanashirikiana sasa hivi?
Na no, ukisema naona wapi unashangaa. Kile ndio kizazi cha kidigitali, kizazi cha muziki wa sasa hivi.
Ndio kizazi cha kidijitali.
Kile ndio kizazi. Wale wote wanasema hapana, huu ni wakati wetu. Ndio maana mwana ngoma ilivyotoka Mwambino analipa watu nyimbo yake ichezwe, kawalipa kina Chris Brown nyimbo yake ichezwe, ili mradi ashindane na wale. Wale hawajamlipa mtu yote, lakini unaona nyimbo inavyochezwa. Maisha kila kitu na wakati. Usipoweka akili huwezi kufanikiwa. Kwa wale wamejipata. Na nimwambie Rayvanny aache mambo ya kimbea ya kwao kule Mbeya kera kera, aache. Afanye mziki. Nimeshampigia simu mara mbili, nimwambia nitumie milioni 6, anatuma milioni 2, milioni 3. Ukiambiwa tuma 6, tuma 6. Rayvanny ukiambiwa tuma milioni 6, tuma milioni 6. Sio unatuma milioni 3.
Mwezi wa Harmonize sasa hivi kashakuwa tajiri, kashapata beti yake ile, anakula maisha. Nimeona Poshy amehamisha sasa hivi familia, wakwe, mama zake wote kawapeleka.
Anakula maisha.
Na kwa hivyo nimwambia Harmonize hapana, hii tabia mbaya. Hapa ubaki wewe na Poshy.
Kule kunatakiwa heshima kidogo.
Kwa sababu tayari sasa ana hela, kwa sababu Harmonize akikoa, akijamba hela, akikoa hela.
DC bwana.
Ana hela.
DC anachunguza, anampa ushauri kidogo.
Unampa ushauri kidogo.
Kwa sababu sasa hivi watu wote wanakimbilia pale. Sisi kama bilionea.
Sasa
Alafu hela yake anarudisha kwa jamii.
watu wakaanza kusema ile kampuni itakuwa sio yake na nini.
Sasa kama sio hela za nani? Hela aanze hesabu yeye kwa. Hujamuona kwenye makoti huko. Yule ni tajiri Harmonize, kashajipata. Mimi nichowaambia nunua uchawi tumloge Mwambino. Apate ajali aanguke huko asiimbe mdomo kabisa.
Na kumalizia, alitoa kauli yake kwenye moja ya tamasha lililofanyika pale viwanja vya Benjamin William Mkapa, alisema kwa mwaka huu lazima aoe.
Mwezi wa 8, sio mwaka huu, mwezi wa 8.
Bwana, tumebakiza mwezi mmoja.
Ambao siku umebakiza.
Tumebakiza siku chache tu.
Anaoa. Anamuoa Poshy, atamzalia katoto kamoja.
Ndio hivyo.
Ndoa ipo.
Ndio hivyo. Poshy katulia, umeona Poshy sasa hivi unamuona? Poshy unaweza ukampata Poshy sasa hivi.
Hataki kelele. Bwana.
Umeona ilivyokuwa expensive.
Wale bwana sasa hivi.
Poshy kawa ghali. Kumuona Poshy milioni 10, kufanya naye kikao, yani hujasaini naye deal, kumuona ukane kuongea milioni 10. Nakwambia Poshy wa jana sio Poshy huyu. Kuna wafanyabiashara wengi walikuwa wanatembea na Poshy, wanazura naye, wanacheka naye. Sasa hivi hawapati nafasi ya kumuona Poshy.
Kila sema kwa naye. Sasa.
Anaishi maisha ghali, akitoka na Discover, akatoka na Range. Kumuona kufanya kikao, kuna kampuni imefanya kikao na Poshy milioni 10 mezani.
Wakaeka.
Bwana.
Utamuona vipi mke wa tajiri? Ndugu yangu, yule ni mke wa tajiri.
Sisi la mwisho kwa watu wanaokutazama sasa hivi.
Unakutazama sasa hivi.
Mimi niwaambie tu waendelee kusikiza 92.1 Crown FM, kipindi cha Jirani, saa 6 mpaka saa 9 alasiri.
Jirani?
Watanikuta pale DC. Wakitaka kufanikiwa kimaisha wasikilize, wakitaka umbea wasikilize redio zingine.
Asante.
Wakitaka kufanikiwa kimaisha wasikilize Jirani ya Crown FM. Wakitaka umbea wasikilize kwingine.
Asante.
Naelewa. Mimi nimeshavuka huko. Mimi sitegemei mtu aniletee gari nianze kupiga kelele niuze. Sifa watu wengine wanasema oh, upo kwenye sehemu ya magari unatangaza gari. Mimi sio koi mzungu. Unasema nina nyumba kumbe una matangazo ya ujenzi. Mimi siishi si fake life. Mimi ukiona kitu nakimiliki ni cha kwangu. Leo huyu hapa Suti Bega. Unajua shilingi ngapi nimemlipa Suti Bega?
Hii.
Tazama juu mpaka chini, Suti Bega.
Nigeria hii hapa tunaiona.
Suti Bega unajua nimemlipa bei gani?
Bigani hapa.
Suti Bega nimemlipa shilingi milioni 4,500,000.
Tengeneza muonekano.
Sio kutengeneza, kudesign.
Ku design huu muonekano ya.
Design.
Fimbo, kiatu, kila kitu. Milioni 4,500,000. Suti Bega kala. Sasa kuna wasanii wanaenda kwa Suti Bega wanalialia, nitakuposti. Mimi sina saida mambo ya kusema nitakuposti. Mimi nakupa hela, nimeingiza kwenye akaunti yake, nipe cash kitu.
Unaweka keshi pale.
Nimeshavuka huko mnapotaka nyie.
DC umependeza bwana.
Ni kawaida yangu.
Umependeza sana.
Matajiri ndio tunavaa hivi mdogo wangu.
DC.
Bongo Trendy TV.